Sometimes let us think. Tukifika mwaka 2027 kila mmoja atavaa fulana yake, tutapambana. Lakini sasa hivi mambo ya kufa gari, kufa abiria, hiyo lugha hiyo ya mtaani. Mimi nina watu ambao kwamba wahitaji mambo ambao kwamba nitaweza kuwafanyia. Hakuna atakayeniuliza mimi nilizungumza nini katika mitandao. These people need services. And those people who are now, look at the irony. Angalia ile ambayo kwamba, and it is shameful. Those who were in government then walikuwa wakisifu kama ambao hakuna lolote. Afadhali mimi ambaye kwamba nikikosoa na kosoa. Kuna wengine walikuwa wakisifu kisha baadaye sasa aona ya kuwa kitumbua kimeingia mchanga ndio ni pabaya. And I agree, Edwin. And I want you guys to actually raise it as a substantive motion in Parliament to discuss it, that someone who has evidence against any ill doing against the people of Kenya should not use it for political gain, lakini aende to the right authorities. EACC iko, EDCI iko, EACC na DCI. The only person constitutionally ambaye kwamba anaweza kusema kwa hawezi kuitwa EACC kwa sababu ni office holder is only the current president. Lakini mambo mengine, hata deputy president sijui nani alikuwa waziri alikuwa nani, usikae utuambie hapa stories za Viusasa na gumzo baada habari. Kwenda katika EACC, and we want to know the truth. Do not seek people's miseries for your own personal gain. Sijui tunaelewana? Unajua.